Wanabunge
Pika!
wa Jamhuri wa wanabunge wote. Hii ni the People National Parliament. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono wa chairman Maina Njenga.
Hapo.
Nataka kusema hivi.
Meza kwanza bwana.
Number one, watu wa UDA hatutaki Okas katikati ya tao. Tukikutana na wewe kama ni Okas, Burek ni Jacaranda.
Piga viboko. Sawa sawa.
Hatutaki Okas Nairobi.
Wasichague.
Number two,
Hey.
Wewe.
nataka kusema hivi, mambo ya ID. William Ruto, Arap Kipchirchir, ndugu wa Yesu Kristo, toka nitoke tumbo moja.
Ruto. Muongo mkubwa.
Hatuowi, hatuowi.
Nilimwambia.
Hakuna pesa utapata kwa mambo ya certificate, sijui ya marriage certificate, hatupati na hatuowi.
Wanaoa.
Tutaoa, tunaenda kuuliza mchanga.
Madem hatuowi.
Mr. William Ruto, tunataka kukuambia hivi Mr.
Hatuoleki.
Rais, ya kwamba
Tuoleki tuliza.
Sara hatuowi.
mambo ya certificate ya marriage, Mr. Rais, hata shilingi 100,100 utapata hapo. Number one, umetuweka na njaa, nguvu ya kiume hatuna.
Tunakula nini?
Number two, wanawake hawana feelings kwa sababu wako na njaa.
Feelings zinapotea.
Sara na feeling.
Number three, hatuna hela ya kulipa nyumba, tutaenda kuishi na juu ya miti ama chini ya miti.
Ndio hiyo.
Number four, bwana ndugu wa Yesu Kristo, kitambulisho tutachukua free, upende usipende, ni haki yangu, tena ni haki yetu kama Wakenya.
Wewe pia una
Ni haki.
Katiba imetupea ruhusa ya kuchukua kitambulisho free.
Eh. Yes.
Hiyo ndio haki. Mr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, tunakuambia hivi ya kwamba Bishop, tunakuambia hivi ya kwamba mambo ya kipande, yani kipande, kitambulisho, ID, Mr.
Ya nyama.
Rais, hiyo tunachukua bure bila ulasi na tulipi.
Ndio hiyo.
Hatulipi.
Ikipotea najua mahali kuna Huduma Center na kwa chief nitaendea, na nisipokuwa hivyo tunawangoja.
Hatuendi kwa huduma yako.
Hatuwezi kuwa katika serikali ambayo president akiota anafanya vitu zake anataka. Na hii ni Wakenya.
Tuli
Onyo kwa marafiki zangu kutoka Mlima Kenya, onyo kwa rafiki zangu kutoka Rift Valley ya kwamba umbwa huwa anakula watoto wake. Imefika wakati Mr. Rais anakula watoto wake ambao ni jamii ya Central na jamii ya Rift Valley. Musilie madugu zetu, wakati miguu imemezwa, imebaki kichwa inaning'inia, utamezwa mzima mzima na William Ruto. Rais William Ruto, marafiki zake ndio wanauza mahindi hapa Kenya. Rais William Ruto, marafiki zake ndio wanauza sukari hapa Kenya. Rais William Ruto ndio marafiki zake wanataka kufanya biashara ya petroli hapa Kenya, ndio maana ule mwanadada Ann anasungushwa. Rais William Ruto ndio marafiki zake wanauza miraa. Rais William Ruto ndio marafiki zake wanauza kahawa na mayai hapa Kenya.
Hawashikwi town.
Mr. Rais William Ruto Kipchirchir, rais wa awamu wa tano, ndugu wa Yesu mdogo, tunakwambia hivi Mr.
Hawashikwi.
Rais, mali imefika. Rais William Ruto, tafuta risasi ya kutosha ya kuua Wakalenjin, ya kuua Mjaluo, ya kuua Mkikuyu, ya kuua Mkamba, ya kuua Masai, ya kuua kabila yote hapa Kenya.
Yes.
Ya mwisho, kuna mzee mmoja ambaye ni muizi tena ni mgasia, anaitwa David. Mzee David tena ni pastor Kakamega, Haindi na Chief Simon Ng'ang'a, sijui Ng'ang'a, sijui Chietha. Huyo Chief Simon na mzee David, tafadhali Ojinga peleka huko Uganda.
Ndi.
Hiyo shamba sio ya mama yako, hiyo shamba sio ya nyanya yako, hiyo shamba sio ya babu yako. Wewe ni takataka sana.
Cartel. Bure kabisa.
Hapa Kenya, Mungu pamoja na katiba imetupea ruhusa kila mtu amiliki shamba yake. Chief Simon Ng'ong'o, Chief Simon Ng'ong'o,
Simon Kandi.
Wanabunge oye!
Pastor Mzee David, tunasema hivi we Tunasema hivi ya kwamba Chief Simon, Pastor David, tunakuonya hivi ya kwamba uachane na hiyo shamba ya huyo mama Kakamega County Aindi.
Wewe na wewe ni nini? Habari ya nini?
Amegeuka Ruto.
Tafadhali, mambo tutakubali ya kwamba chief anashirikiana na mzee ambaye anajiita ni pastor. Pastor mwizi kama hii serikali. Mzee David, wewe sio pastor, wewe ni fisi anayekula wanakondoo. Chief, wewe ni thug sana, ni mwizi. Na hii ni warn. Tunakuwarn mapema bwana chief ya kwamba ukizidi kunyang'anya huyu mjane, huyu mama mzee shamba, nafikiria kwamba huku kunena na kisu tutakutahiri mara mbili. Hatuwezi ishi katika shamba ama Kenya mahali chief anashirikiana na mzee ambaye anajiita ni pastor kunyang'anya mama mjane shamba.
Ni kweli.
Wewe ni chief aina gani?
Ni kweli.
Kenya ni yetu. Ndiposa ninakumbusha watu wa UDA ya kwamba nunueni risasi ya kutosha. Pili, nunueni mahali ambayo utatuzika kama Wakenya. Tatu, jengeni gereza ya kutosha ya kwamba niko tayari kukufa ili Mkenya apate faida yake.
Ni kweli.
Hakuna vijana wameajiriwa kwa serikali William Ruto. Hatujaajiriwa na hatujaajiriwa mahali popote. So ndugu wa Yesu Kristo mdogo, tunakusihi Bwana Yesu, toka nitoke. Najua serikali ya ndugu ni ya Yesu Kristo ilichagua baba yenu. Tafadhali ongeleza Mzee David ambaye anajifanya pasta kule Kakamega Aindi. Ongelea Chief Simon ambayo Kaindi Kakamega County, ya kwamba wawachane na shamba ya mjane, wawachane na shamba ya mjane,
Null and void.
Mnyambo ya punda.
Null and void. Songeni nyuma tafadhali.
Kidogo.
Oh.